Wamba. Lakini kama haitoshi, Deruk amepiga kazi sana siku ya jana katika ile namna ambavyo walikuwa wanajitahidi sana TRA kupata at least on target, lakini ilishindikana. Lakini high press kubwa ambayo amefanya siku ya jana Gwe ilikuwa sio ya kitoto. Lakini namna ambavyo pia penetration pass ambazo zilikuwa zimefanyika kwa Oura. Oura jana amefanya kazi kubwa sana ambayo imewafanya pia imewaweka kwenye msimamo mzuri Simba katika siku ya jana. Lakini sio hiyo tu, Neo mwenyewe ambaye amefunga siku ya jana goli, unaweza kaona kwamba ni namna gani ambavyo amefanya, alikuwa yuko kwenye standard nzuri ya kuhakikisha pia siku ya jana ilikuwa iko kwenye form. Yaani kikosi kilikuwa kimepangwa kwenye form, ukianzia kama nimesema hapo juu kwa maana ya mabeki Kapombe na Kibabage wabeki wa pembeni, lakini hapa katikati pia ukiangalia Deruk, hawa pia Chama namba 10, zile mipira yote ambayo ilikuwa iko inapandishwa ilikuwa inapandishwa vizuri na Chama siku ya jana ilikuwa yuko kwenye fomu kiukweli.
Okay. Msimamo wa ligi umekaaje na unaiona wapi Yanga au Simba? Nani hapo, nani ni nani?
Nadhani msimamo wa ligi umekaa vizuri, haujakaa vibaya. Mpaka sasa hivi tunavyoona, Young Africans bado yuko pale katika msimamo, kwa maana ya kwamba Yanga amecheza michezo 16 akiwa na alama 38, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba, yeye akicheza michezo 14 akiwa na alama 31. Huku Azam FC akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 29, huku JKT nafasi ya 4 akicheza michezo 17 akiwa na alama 29, Pamba Jiji wao wakicheza mechi 16 wakiwa na alama 25, huku Singida Black Stars akicheza michezo 15 na akiwa na alama 25, huku Mtibwa Sugar akicheza michezo 17 naye akiwa na alama 22, akifuatiwa na Namungo namba 8 akicheza michezo 17 akiwa na alama 21, lakini Namungo akiamini Dodoma Jiji akicheza michezo 17 huku akiwa na alama 21, TRA michezo 16 na akiwa na alama 20, Mashujaa michezo 17 akiwa na alama 19, huku Fountain Gate akicheza michezo 16 na alama 16, Coastal Union akishika nafasi ya 13 akicheza michezo 16 na alama 15 mpaka sasa hivi, huku Mbeya City naye akicheza michezo 16 akiwa na alama 13, Tanzania Prison akishika nafasi ya 15 ambapo huku tunasema lala salama akiwa na alama 13, huku KMC wao wakicheza michezo 16 na wakiwa na alama 8. Lakini pia siku ya jana pia naweza nikasema pia katika upande wa TRA nafikiri pia walikuwa hawajajipanga kwa siku ya jana. Kwa nini nasema walikuwa hawajajipanga? Kwa sababu walikuwa wako katika tempa ya chini sana katika yani kwanza tu katika mchezo walishindwa kwenda na ile kasi ya Simba. Pengine ningetamani kwamba kwa sababu walikuwa wamepumzika kwa muda, unaona toka ile kipindi mechi imeahirishwa Arusha, na bila shaka nilitamani kwamba mwalimu atafanya ni namna gani sasa hivi, kwa sababu Simba alirudi kuja kucheza na alicheza na Pamba. Alicheza na Pamba pale Mwanza na akatoa sare. Kwa hiyo niliamini ule muda ambao alipata nafasi ya kupumzika katika ule mchezo, mwalimu wangejiandaa vizuri kwa ajili ya kukutana na Simba.
Wangekuwa wamejiandaa sana.
Tulimsikia Mwagala akizungumza namna ambavyo wao wamejiandaa, na bila shaka unajua ndio ile sasa nje ya uwanja. Of course yeye alifanya kazi yake kwamba sisi Simba pamoja na nyumbani, lakini sisi tumesema kwamba alama zote tatu tutazichukua na tumejipanga vizuri, lakini haikuwa hivyo kwa siku ya jana kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa chini sana katika tempa ya mchezo, na bila shaka kama walistahili kupata walitamani kupata hizo alama tatu ama kutoa sare, basi katika zile safu yao ya ulinzi, lakini wasingetumia nguvu sana. Unajua walikuwa wanatumia nguvu sana katika kuhakikisha na yani nguvu ile ya kuwaumiza wachezaji. Unajua ni mbaya ile tusema sasa hivi kumekuwa na huo mchezo. Unaona hizi timu ambazo kidogo ndogo ndogo zinatumia nguvu sana kuwaumiza wachezaji, na hawajui kwamba kutumia nguvu kunawapa faida ile timu pinzani kujipatia matokeo.
Okay, sawa sawia, ndivyo ilivyokuwa. Sawa.
Ya, na bila shaka pia kuna bodi ya ligi imetoa taarifa hapa. Nilikuwa natamani nimpitishe pia msikilizaji aweze kufahamu ni taarifa gani pengine ambayo imeweza kutoka na shirikisho la mpira wa miguu TFF. Taarifa ambayo imetoka imewafungia uwanja, limeufungia uwanja wa Jamhuri Dodoma kutumika kwa mchezo wa ligi kwa kosa na vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu, sawa. Lakini pia miundombinu ya uwanja huo pia haikukidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Na kufuatia basi uamuzi huo, timu zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Na TFF basi inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja. Tunafahamu TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, imekuwa ikiangalia labda ni wapi ifungie. Nimeona kuna ile uwanja kama ule wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Mvua ilivyonyesha tu kukawa na changamoto, mchezo ukashindwa kuendelea, si ndio? Ni kwa sababu ya miundombinu ambayo haijakaa vizuri.
Yep.
Lakini nafikiri pia katika uwanja ambao umetumika sana katika mechi, yani uwanja umetumika sana ni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ni uwanja ambao umechezwa mechi nyingi mno. Ukiangalia Yanga amecheza pale, Simba amecheza pale, akina Mtibwa, Dodoma wenyewe, Mashujaa. Yani ni uwanja ambao umetumika sana. Kwa hiyo kidogo kufungia nafikiri ni vizuri zaidi kama ambavyo wameainisha hapa, kufanyia marekebisho na kuendelea kutunza miundombinu. Nafikiri pia wangeweka specific kuboreshwa, labda nyasi ziongezwe kwa sababu zimetumika sana, na ukiangalia mvua zinavyonyesha na unajua kuna ule udongo wa mfinyanzi hapa Dodoma, wakati mwingine kuna kuwa na changamoto kama hiyo inatokea, unaona eh? Kwa hiyo nafikiri pia hii itakuwa wataupumzisha kidogo, lakini mwisho wa siku ukitunzwa mambo yatakaa vizuri.
Yep.
Na bila shaka siku ya jana Derrick Mbeki kisiki kabisa ndio siku ya jana Rushaini mwenyewe amekuwa man of the match kama ulikuwa fahamu. Ndio ile kazi aliyoipiga siku ya jana ilikuwa ni kazi ya kibabe mno.
Mapema.
Sawa?
Ndio.
Lakini pia tukitoka hapa nchini Tanzania, au unataka kuniuliza huko juzi juzi kwa Young Africans na nini?
Nilitaka
Niambie.
Yanga wewe, hii naongea niko mbalimbali.
Though hii ilikuwa tulichambua siku ya Ijumaa.
Nikaona watu wana hasira na nini. Mimi sijataka tukumbushie, lakini
Hujataka tukumbushie. Basi kama hujataka tukumbushie, sisi tuende huko barani Afrika kuna nini, ambapo tuanzie, bila shaka tuanzie.
kabla hujaenda huko, kuna meseji ya Mrs. Jumbo anasema Simba ile pisha njia. Yani pisha njia.
Simba ile pisha njia. Bana, mambo hayo.
Hatari, sawa.
Sawa. Inaendelea mpaka sasa hivi tunazungumza, kombe la shirikisho barani Afrika naendelea, ligi kuu pia barani Afrika linaendelea, si ndio?
Yep.
Ambapo tunaangalia kwa siku ya jana, Wydad walikuwa hii sasa Wydad alikuwa yuko uwanjani. Hii ni kombe la shirikisho barani Afrika robo finali. Unaona eh? Ambapo Wydad na Maniema walikuwa wako jana, siku ya jana uwanjani, na bila shaka mpaka mchezo kumalizika aliongoza Asma Alga, unaona eh? Aliongoza kwa goli moja na aggregate ikawa ni 2-2 kwa upande wa Maniema, huku US Alger akiwa na 1-0, yani mpaka mchezo kumalizika, unaona eh? Lakini ukiangalia pia katika michezo mingine ambayo iliendelea kwa siku ya jana, ni bila shaka michezo mingine ambayo iliendelea ni pamoja na Mamelodi alikuwa uwanjani jana dhidi ya Malian, ambapo mpaka mchezo kumalizika ni Malian alikuwa anaongoza goli 2-0 dhidi ya Mamelodi.
Sawa sawia.
Unaona mambo yakawa yako hivyo kwa upande wa ligi kuu kwa kimataifa, kwa maana ya barani Afrika, unaona eh?
Yep.
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo pia RS Berkane na Mamelodi Zamalek wanakwenda nusu fainali kwa maana ya kwamba Stade Malien akiwa na goli 2 dhidi ya Mamelodi kwa 0, huku Al Ahly dhidi ya RS Berkane ambapo tunaona yeye ameshuka, huku Zamalek pia akiongoza goli 2 dhidi ya Otoho. Na hizi ambapo siku jana tumezungumzia Wydad dhidi ya Olympic. Unaona eh? Hizo ni moja ya taarifa ambazo tuko nazo.
Okay, sawa. Anasema habari asubuhi, hizi ni nyepesi kaka, kama Yanga angeshinda usingefungwa ndaki. Nimuite Richard Makasi.
Kwa nini kasema hivyo? Kama Yanga
Yanga angeshinda ndaki mimi nisingefungwa.
Sawa, lakini pia labda niwape msimamo mzuri, msimamo wa La Liga. La Liga bana, katika msimamo wao FC Barcelona yuko pale kileleni.
Ndio.
Sawa? Akiwa na alama 50 akicheza michezo.